Ala almuslimi, ni juu ya Muislamu, ayukbila ala Allahi jalla wa ala, amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ya'khudha bidhikri llahi fi yaumi Arafata, na afanye jambo la kumtaja Allah katika siku ile ya Arafa. Kama kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kama alivyokuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, indama qal, pindi aliposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo maneno ambayo siku ya Arafa Mtume sallallahu alayhi wasallama anayakariri, anayarudia, ulimi wake hauachi kuyataja maneno haya. Mimi na wewe maneno haya siku ya Arafa tunatakiwa tuwe tunayataja mara kwa mara. Wewe unayaona ni maneno mepesi, lakini maana yake ni nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola huyo mmoja ambaye yuko peke yake, la sharika lahu, hana mshirika wake katika uungu wake. Lahul mulku, ni wake yeye ufalme, walahul hamdu, na ni yake yeye kuhimidiwa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na juu ya kila kitu yeye ndiyo muweza. Kwa hiyo haya maneno mimi na wewe katika siku ya Arafa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kuipata, tunatakiwa haya maneno tuwe tutayakariri mara kwa mara kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahadha khairun ma yuqalu fi yaumi Arafata, haya ndiyo maneno ya kheri ambayo yanatakiwa yatajwe na kusomwa katika hiyo siku ya Arafa. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 3585. Sheikh Albani amesahihisha hadithi hii fi silsilati sahiha kwa nambari 1103.